Kwingineko ni kwamba mfanyibiashara mmoja eneo la Cheptulu Serem katika kaunti ya Vihiga analilia haki baada ya kudai kudhulumiwa na maafisa wa kitengo cha DCI waliomchapa na kumpokonya simu zake mbili na takriban shilingi 100,000. Peter Kiplimo aliyekuwa ameandamana na mwanaharakati kutoka mjini Eldoret Kimutai Kirui na nduguye Kiplimo Koech amesimulia kuwa alifika katika duka moja la kuuza dawa za mifugo ambapo maafisa hao walikuwa wamezuru. Dakika chache baadaye maafisa hao walianza kuzozana naye na kisha kumshambulia. Mfanyibiashara huyo ameripoti katika afisi ya IPOA mjini Kakamega, lakini safari yake ya kutaka haki kutoka ofisi hiyo ya IPOA imeambulia patupu, akidai kuzungushwa kila uchao.
Kuna maafisa wa polisi wa DCI walienda Cheptulu wakashika my sister who is working at Cheptulu Shopping Center. So kuwafuatilia kwenda kusikia kwa police station nini inaendelea, nikawapata kwa police station Cheptulu, wakanipiga. Instead ya kunijibu tumemshika kwa nini, wakanipiga, wakaninyang'anya pesa, wakaninyang'anya simu.
We are urging IPOA now, they are taking time kufanya uchunguzi, timely uchunguzi, because you know the more mnachukua time vile unachukua, what people give up, na kuna a lot of speculation katika hiyo process. Ile kitu imefanya leo tumekuja media ni kwa sababu tunaambiwa mwenye anachunguza hiyo kesi ameenda leave. Why should you assign somebody kesi ambaye ako leave? That is the big question we are asking watu wa IPOA. Why can't you assign people who are on duty?
Ningependa hii maneno iharakishwe juu tangu mwezi wa 11 hakuna biashara yenye imeendelea. Duka imekuwa ikifungwa, rent inaningoja. Halafu watu vile vile wenye wanafanya kazi hapo wanahitaji pesa.